Na hata hali yenyewe tu, yani sisi tunasukuma kwamba wewe uwe kiongozi wetu. Kwa wakawa wamepatana, akawa kiongozi wao. Abrahamu akawa kiongozi katika mji ule. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake katika mji ule. Sasa kwa sababu Abrahamu anakuwa kiongozi, kulikuwepo na vijana katika ule mji na walikuwa wanamsikiliza Abrahamu vizuri. Kwa vijana katika mji ule wakakusanywa, na hata wengine ambao waliozaliwa katika huduma, kwa sababu Abrahamu alikuwa ni irrigator, mtu ambaye huwa anafanya kilimo cha umwagiliaji, na ndio maana alikuwa anachimba visima hata jangwani kule, alafu anamwagilia mimea. Lakini pia alikuwa mfugaji wa nyama, wanakuwa wanapata maji. Kwa hiyo Abrahamu akawa ana watumishi wengi sana waliozaliwa katika nyumba yake. Unajua unaweza ukapata kibali hata watu wa majirani wakawa wamekuja wameshikamana hapo, wakawa wanaishi tu nyumbani hapo. Kwa hiyo hapo, lakini hana uzao wake wa kuzaa kimwili, ila ni watumishi tu ambao wamekuwepo waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318 wakamfuata mpaka Dani, yani wakamfuata Abrahamu mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, yani watumishi wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu wa kutoka Sodoma na Gomora, sehemu hizo ambazo zilikuwa zimeshindwa. Abrahamu aliporudi kutoka kupigana na Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Nipe mimi hao watu ambao walikuwa wametekwa, umewarejesha. Nipe hao watu, lakini wewe uchukue mali ambazo ulizoziteka. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu, isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu ya watu waliokwenda nami, yani Aneri na Eshkoli na Mamure, na watwae wao sehemu zao. Kwa sababu hawa ni wakuu, lazima wasitwae sehemu sawasawa na ya vijana. Hawa ni viongozi, watwae sehemu yao. Hili ndio neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho tunataka tujifunze siku ya leo ni ushindi.
Fanya vitu vyovyote, kila kitu, lakini kikubwa ushinde. Hakikisha matokeo ya kila namna, ya kila jinsi, hakikisha wewe umeshinda. Ushindi ndio unaotakiwa. Sijajua sana wale watu wanaoniangalia kwenye vyombo. Ndugu zangu, tunataka tujifunze juu ya ushindi. Abrahamu, ukifuatisha jina lake, yeye baba ni maana yake Abrahamu, andika Abrahamu maana yake baba aliyeinuliwa. Baba aliyeinuliwa. Abrahamu maana yake baba aliyeinuliwa. Lakini alikuja akabadilishwa jina lake akaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi, baba wa imani, lakini baba wa mataifa mengi. Jina alikuwa nalo zuri tu, baba aliyeinuliwa. Na alipokuwa ameinuliwa kutoka Uru ya Ukalidayo aende katika nchi atakayokuwa amemuonyesha Bwana, akapitia Harani. Baada ya Harani kidogo wakawa wameishi kidogo, baada ya hapo tena ndiye akashuka akaja, akashuka kidogo kutoka Harani akaja akaingia Kanani. Pofika Kanani jaribu likatokea la njaa, akashuka akaenda mpaka Misri. Akatoka tena Misri kapitia Gerari akaja mpaka pale. Akawa sasa vita vimetokea tena kati ya yeye na Lutu. Kwa tutakuja tuangalie jinsi ambavyo huyu ndugu ameweza kushinda. Sijajua sana, nataabika sana. Sasa mwe mnaangalia na vyombo vyenu visije vika. Shangilieni Mungu basi. Na mkiniona tena nataabika, mnarudi tena hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ushindi, hakuna kitu cha muhimu kama ushindi. Na anasema Paulo anasema kwamba sisi ni washindi na zaidi ya ushindi wa kawaida. We are the conqueror. Sisi sio mavictor tu, lakini sisi ni maconqueror. Yaani sisi ni washindi zaidi ya ushindi wa kawaida, kwa sababu tuna Mungu aliye mkuu. Abrahamu alimwamini Mungu. Shida ya kwanza ambayo iliyotokea, kijana yule Lutu alitokea, kukawa kumetokea ugomvi kati ya mifugo, wale wachunga mifugo wa Lutu pamoja na wachunga mifugo wa Abrahamu. Abrahamu akampa nafasi ya kwanza kabisa mpwa wake au mtoto wake, ni mtoto wa kaka yake. Lakini kwa sababu Biblia haina baba mdogo na baba mdogo, mama mdogo, wanaitwa wajomba. Kwa hiyo tunaona tu kwamba Lutu anamuita Abrahamu kwamba ni mjomba, lakini itakiwa amuite baba mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye ana roho wa Mungu na ni mtu ambaye anapenda kujenga mahusiano na Mungu wake kwa kutumia madhabahu. Hivyo Abrahamu akaweza kutatua lile tatizo kusitokee ugomvi kabisa. Chagua sehemu ambayo unayoitaka.
Ukienda mbele mimi nitakuwa nyuma, ukienda kushoto mimi nitakuwa kulia, ukienda upande wa kaskazini mimi nitakuwa upande wa kusini. Kwa hiyo Lutu akaamua kuchagua eneo la bonde, eneo la karibu na maji, eneo ambalo mifugo yake haitapata shida. Lakini hakujua kwamba panaitwa Sodoma. Kumbe eneo hilo ni Sodoma. Kuonekana kwake lilikuwa ni eneo ambalo ni zuri sana katika mambo ya mifugo kwa sababu ya maji ambayo yako karibu na bahari ya chumvi. Kwa hiyo ni bonde zuri, akalichagua, akalikimbilia, akatoka kwenye miinuko miinuko huku. Abrahamu akampa nafasi, akawa ameenda kule, akastawisha mifugo, lakini ni eneo la Sodoma. Yeye huyu Abrahamu akabaki huku. Ndipo Mungu akamwambia sasa, inuka uangaze pale utakapokiona, chochote utakachokiona nimekupa. Angalia upande wa magharibi, akaangalia, angalia upande wa mashariki, kaskazini na kusini. Na tunaamini kwamba alisimama katika mlima mmoja unaitwa Gerizim. Ndipo alipopelekwa Abrahamu, kwa sababu mlima ule Gerizim uko sehemu za Samaria, na ule mlima wa Gerizim ndio mrefu hapo katikati kwenye maeneo ya Samaria, ni mrefu kuliko maeneo mengine. Akapanda Abrahamu, akaangalia upande wa magharibi, akaona mpaka bahari ile, bahari kuu, bahari ya Mediterranean, lakini akaona mpaka upande wa mashariki, kaskazini na kusini. Kwa hiyo akaambiwa kwamba hapa pote nitakupatia na utapamiliki. Kwa hiyo Abrahamu akawa ana imani na Mungu wake. Ukifuatisha neno Kanaani, jina hilo tu, neno Kanaani ni mahali pa aibu, mahali pa aibu, mahali pa fedheha. Neno Kanaani hilo ukifuatisha ni fedheha, aibu. Ijapokuwa ni jina ambalo limetokana na uzao wa Hamu kwa watoto wale wa Nuhu. Hamu akazaa Misri, akazaa Putu, akazaa Kanaani, lakini akamzaa Kushi. Kushi ndiyo imekuja kuzaa Afrika, sehemu za Ethiopia mpaka Kongo, mpaka Afrika Kusini, mpaka maeneo yote ya Afrika yaliyojaza huko. Kwa hiyo tunaona Kanaani ndio ikawa eneo lile, lakini kwa sababu inaonekana mtoto huyu Kanaani ndani ya moyo wake hakuwa ameweka hali ya kumwabudu Mungu. Yaani yeye anaabudu asili, anaabudu miungu, na ndiyo maana sasa Mungu akawa amepachagua pale na akamuondoa Kanaani. Uzao wa Shemu ndio ukawa umekuja kupitia Shemu, ambapo atamzaa Tera, Tera atakuja mzae. Yani kuna uzao ule wa Ibrahimu. Kwa hiyo uzao wa Abrahamu ndio ukapewa eneo lile. Wale walitakiwa waangamizwe kabisa, watoweshwe. Halafu uzao wa Shemu, Eberi pamoja na wengine mpaka tunampata Abrahamu. Abrahamu ndio uzao wake ukae pale. Ile nchi ilikuwa ni nchi ya fedheha, ni nchi ya milima milima, ni mahali ambapo pasipoweza kufaa kitu. Lakini Abrahamu alipokanyaga tu hivi, baraka mbalimbali zikaanza kutokea. Kwa sababu huyu tayari Abrahamu alikuwa amekwisha kubarikiwa, ametii sauti ya Mungu na Mungu yuko pamoja naye. Hapo ndipo tunaweza tukajifunza ya kwamba kwa kweli hakuna eneo ambalo linaweza likashindikana kugeuzwa na likawa baraka. Mradi mtu wa baraka anayetembea na Mungu ametembea naye vizuri, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Siku ya leo tunataka tujifunze juu ya ushindi wa Abrahamu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, ushindi dhidi ya vita Na Lutu ndugu yake mtoto. Usipigane vita, hakikisha unakuwa na hekima. Maana kuna wakati mwingine vita ni vingi, lakini hakikisha unachagua vita. Vita ni vingi. Na Eliabu naye alitokezesha kumlaumu sana Daudi, lakini Daudi ikabidi apigane na Goliati kuliko kupigana Daudi apigane na Eliabu kaka yake. Kwa kuna vita ambavyo vinaweza vikazuka vya aina nyingi, lakini hakikisha unaongozwa na Mungu katika kupigana vita. Nani anapigana vita? Ana silaha gani? Ina madhumuni gani? Ina makusudi gani? Itamheshimisha Mungu? Au unakuta kwamba kuna mambo tu mtadhalilisha familia yenu. Kwa hiyo hapa itakiwa baba alipoona ugomvi umetokea kwa watumishi ambao wamekuwepo, anasema sitaweza kupigana na Lutu. Lutu chagua, inabidi tutengane tu, maana tukikaa kwa pamoja ugomvi huu hautaisha. Kwa hiyo wewe tafuta mahali. Akatafuta mahali akaenda. Na huyu Abrahamu kwa kweli alikuwa amekwisha kubarikiwa, mtu wa imani. Bwana asifiwe sana. Mtu wa imani. Hata kama alikuwa ameshatengana na Lutu, hata kama Lutu amejipendelea, hata kama Lutu ameonyesha hana kama adabu hivi, yani ni kama sawa amepata agizo kutoka kwa mkubwa, lakini hana sana shukurani sana. Yani ni kati ya watoto unaweza ukaishi nao na familia unaweza ukaishi nao. Abrahamu anamwangalia huyu kijana, yani ni kama ni mtu mwenye haki, lakini hajajisimika kwenye mambo ya Mungu sana. Yuko juu juu kwa mambo ya Mungu, lakini ni mwenye haki. Na heshima zile za kiroho hazina uzito sana, lakini anazo. Hii vita aliweza kuishinda. Kwa nini naeleza hii hali? Kwa sababu ni mambo yanaweza yakajitokea. Na kutokana na uchaguzi wake akaenda katika lile bonde. Haya ni matokeo. Hakuona vitu vya mbele vitakavyotokea. Hakuongozwa na Mungu katika uchaguzi ule. Ilitakiwa kwa heshima kabisa, hata kama anapewa nafasi ya kwanza anasema hapo baba ni lazima wewe kama baba au kama mjomba, wewe ndio uanze, tena wewe ndio niongoze. Lakini alipopewa tu nafasi tayari tena, ukimwangalia vizuri ni kama anashangilia limjomba lipate shida. Lipate shida, lakini amemlea. Unaona? Lakini kuna wakati mwingine desturi zingine ni nzuri tu, si desturi zote ni mbaya. Desturi za kiheshima, maadili ya kiheshima, kwamba huyu ni na mkubwa. Mkubwa lazima aanze aseme, lakini sasa kwa sababu anaona kwa mimi nikijitanguliza inaweza ikaleta tatizo kubwa, acha nimtangulize mtoto. Kamtanguliza akachagua hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu sana, lakini inaonyesha pia hata hajajifunza masomo kwa Ibrahimu au Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni mtu wa kujenga madhabahu. Hatumuoni Lutu hata anamtafuta Mungu. Ukisoma vizuri Petro wa pili sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 10, Petro wa pili sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 10, utaona anatajwa kwamba ni mwenye haki. Ni mwenye haki, lakini ni mtu ambaye asiyeweza kushuhudia wengine. We fikiri miaka yote aliyoishi. Hata Abrahamu alipokuwa amepewa taarifa kwamba sisi tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, anasema sisi, je, ukipata wenye haki 50, 50 sitaweza kuangamiza. Akashuka 40, 30, 20, 10. Naomba tu mara hii tu 10. 10 nitausalimisha huo mji.
Sasa 10 unapimiwa kabisa, watu hata 10, miaka yote umeishi hata huna washirika 10, hujawahi hata kuwashuhudia, hujawahi hata kwa muujiza tu kama mtumishi wa Bwana. Sasa Abrahamu kule mjomba anajua kwamba kwa muda alioishi huu washirika 10 ambao tayari atakuwa pengine amewashuhudia, amefanya juu chini, wamekuwa ni washirika nao abudu pamoja nao, hawatakosekana. Ninaamini kwa washirika 10 huo mji wa Sodoma utasalimika. Sasa anakuja anakuta hakuna kitu, wako yeye na mke wake na mabinti wawili. Jumla wangapi jamani? Yeye wanne tu. Lakini huwa anasikitika, jamani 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 jamani, hawa wataangamia, hawa wataangamia. Ni kama wewe ufike sehemu husemi chochote juu ya Mungu wako wala imani yako, unasema wao wataenda jehanamu hawa, wataenda jehanamu hawa, wataenda jehanamu hawa. Shauri lao, mimi mwenzao nimeshaokoka, nina haki. Na Mungu akija, Yesu akija, mimi mbona naondoka zangu. Lakini hujawahi kusema chochote. Maana tumewekwa hapa si kwa ajili ya maonyesho. Tumewekwa hapa tutimize agizo la Yesu. Anasema twende katika mataifa yote tuwafanye kuwa wanafunzi. Yaani waokoke, tuwalee, tuwafundishe wawe wanafunzi wa Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Hatuko kwenye kazi hapa, tunakuja tu kanisani kwa ajili ya kutiana nguvu, kutiana moyo, kupata mbinu mbalimbali. Kazi ni huko, jinsi ya kuwashuhudia watu, jinsi ya kuombea mji na majirani na kuwaleta watu kwa Yesu, na kuombea ndugu zako hata kama wakiwa mbali, Bwana watokee huko, kwa sababu wewe unakuwa ni kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hali hiyo, Lutu alikuwa ni mwenye haki, lakini hakuwa mtu ambaye ni wa kujiendeleza, hakuwa mtu wa kujisomea hata mambo ambayo amefundishwa, amesimuliwa na Ibrahimu, maana kipindi kile haijaandikwa hata Torati kipindi hicho. Lakini utakumbuka hata masimulizi tu, jinsi Mungu unavyoweza kumtafuta akasema na wewe. Ilikuwa inategemea sana kwa kipindi cha Ibrahimu aende kwa Mungu, Mungu aongee, apate maneno ya Mungu ya kuishi nayo na mengine aliyoyapata siku za nyuma. Kwa hiyo hakujiweka wakfu kwa Bwana Lutu. Hakuwa mtu wa ibada, hakujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye mradi yuko ameajiriwa kwenye lango la mji, basi anafanya kazi kwenye lango la mji. Kuna wakati alipata kibali mpaka akapata kuwa kwenye lango la mji. Akapata kazi kwenye lango la mji, bodyguard mzuri tu kwenye lango la mji. Na zamani ukipateka kwenye lango la mji ndio unauingilia ule mji. Kanuni ambayo Ibrahimu aliitumia kipindi hiki ni kufanya mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Yaani akasikia habari kijana wake ametekwa na watu wa Sodoma wametekwa. Alikuwa amesamehe yote na kusahau. Ndio ushindi ukatokea. Mimi nafikiri kama mtu ambaye alikuwa bado ana vitu fulani, asema yeye mwenyewe ndiye aliyechagua. Anajipeleka peleka. Kijana hana adabu. Si watu wazima tupo. Tumeona jua kuliko yeye. Halafu hata kama unamwambia unamjaribisha, chagua we mwenyewe. Kanajipendekeza, kanaangalia huko. Hakana hali hata ya kuheshimu. Kametekwa, wametekwa na wake zao, wametekwa na mali mbalimbali. Acha kione lijitu ambalo sasa limekasirika, linataka likomeshwe, likomeshe hilo, likomeshe hiyo kijana, akomeshe huyo Lutu. Lakini Abraham, hebu sema Abraham, baba aliyeinuliwa, alipoona ya kwamba kila kitu kimekaa hivyo, Kashinda vita na Lutu kwa kutokukumbuka mambo ya nyuma aliyotendewa. Akaona hapana, huyu ni damu yangu, ni ndugu yangu. Haijalishi ya kwamba alijipendelea katika kuchagua eneo. Siku za leo vita vya ardhi, mtu anajitanguliza mahali pazuri. We ardhi hii hata kama mtu tu amesogeza tu mpaka hatua mbili, yani mtu mwingine, yani tunataka tusaidiane njia ipatikane ili kusudi huduma zingine zije. Kutokezesha tu kinjia hatua moja, mbili, tatu, na we utoe hapo ili barabara liweze kuwepo, hata gari liweze kupita, ni shida. Toa mwenyewe. Ardhi hii kwanza tumeikuta, ardhi ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na nchi inaweza kwa sheria za kikatiba, lakini tumekuta hii ardhi, utakuwepo utaiacha. Fanya vizuri, elewana na watu, ishi na watu vizuri. Sasa miundombinu ya kuwasaidia kwa baadaye kuwepo na mawasiliano, mfanye vitu vizuri. Umekataa kata kata. Kutoa tu hatua ngapi? Mimi sijui jamani, nyewe sijui mna mipaka yenu. Sasa Mungu anasema kwa nini we umekataa kutoa mpaka? Sijajua kundi hili lote, sijajua kwa nini mimi niseme hivi. Yaani kutoa mipaka tu. Mkaelewana na jirani, kuna shida gani? Mbona mimi nimetoa kama barabara huko kwa eneo la shule, haya wakasema jamani, kasema jamani, mimi mbona mchungaji mmenionea jamani? Barabara lote kwa mchungaji. Nimetoka huko barabara lote namegwa kwa mchungaji. Kwa kweli wakanipa sababu, ila sasa na mimi sasa na mimi baraka zimo na imani imo. Sema kwa nini mmepitisha huku? Kwa nini tusimege huku tukamega huku? Tatizo hawa majirani zako wengine wameweka nyumba zao vizuri. Huyu aliyekuja akajenga akatangulia huku kabana kabisa. Kabana kabisa. Angalia hiyo nyumba ya kule, lakini hizi nyumba zingine ziko sawa. Lakini hiyo nyumba ya kule tutaikwepeshaje? Maana yake barabara tena litapita kwenda huko. Kwa sababu hiyo, ili kumuokoa huyo jirani yetu, haina shida, pitisheni kwa mchungaji. Sasa kuna shida gani katika nchi? Mbona bado nipo tu? Bwana asifiwe sana. Kwani kuna shida gani? Hadi hizi tumezikuta, tutaendelea. Kwa hiyo Abrahamu hakushikilia mambo ya nyuma ya mtoto wake, hata kama ni mpwa. Mtoto wa mdogo wake alikuwa anaitwa Harani, waliozaliwa na Tera, ni mtoto wake tu. Kwa hiyo Abrahamu akaweza kushinda. Hiyo ni vita ya kwanza. Lakini Abrahamu akashinda vita ya pili, vita ya pili dhidi ya ufalme wa nne. Andika sasa hapo, wafalme wa nne kwa imani, wafalme wa nne walioshinda nchi tano. Tumesoma sana kirefu pale, soma kirefu kweli kweli habari hii. Kwa hiyo kulikuwepo na nchi nne zimeshinda nchi tano, na hizi nchi zote hizi zilikuwa zinaongozwa na mfalme Kedorlaoma. Kedorlaoma alikuwa ni mfalme katika Elamu. Elamu zamani ilikuwa inaitwa Elamu, baadaye ikaja ikaitwa Uajemi. Uajemi Irani, kwa sasa inaitwa Irani. Alafu Amrafeli ni Shinari. Shinari baadaye ikaja ikaitwa Babeli. Babeli ni Iraki. Kwa hiyo sasa ukichukua nchi za Elasari sasa hivi hatuijui kwa jina lake, lakini Shinari nimeenda nayo, halafu mpaka baadaye ikaitwa Babeli. Babeli sasa hivi inaitwa Iraki, ambayo inachukua mpaka Asiria au Ashuru, lakini ambayo ni Iraki sasa hivi. Elamu ni Wajemi, Wajemi ni Iran. Esali, Goimu, hizi ni nchi nne. Amrafeli, Arioko, Kadori, Laoma, huyo ndiye alikuwa kiongozi wao wa timu hii ya watu wanne au falme nne. Tidari. Sasa hawa wakashinda nchi tano zifuatazo. Nchi tano: Sodoma, Gomora, Adima, Seboimu, Bela. Hizi nchi sasa hivi Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora ilikuwa karibu na bahari ya chumvi, eneo la bahari ya chumvi. Hizi ndio nchi ambazo baadaye zikaja zikaitwa Jordan. Kwa sasa hivi ni nchi za Jordan. Sasa nchi ambazo zilikuwa ziko katika eneo hilo ambayo ni Jordan hii inachukuliwa, zikatawaliwa na nchi zilizokuwa mashariki. Nchi nne zikashinda nchi tano. Ndani yake ndio kuna Sodoma. Sodoma yuko Lutu. Sasa nchi hizi nne ziliwatumikisha nchi tano kwa miaka 12. Wajamaa wanaendelea kulipa kodi tu, kodi tu, kodi tu, miaka 12. Mwaka wa 13 wakaasi. Wanasema sisi hatuwezi kuendelea kuwa na utumwa. Na ndio maana namba 13 ni namba ya uasi. 12 ni ya serikali ya Mungu, mitume 12. Kwa hiyo namba 13 namba ya uasi, kwa sababu hawa walipofika mwaka wa 13 wakaasi. Wakawa sasa mwaka wa 14 ndipo huyu kiongozi wa nchi nne akaamuru kwamba sasa kwanza tupigane. Kuna nchi ambazo zimetajwa tajwa hapo katikati, wakapiga wakapiga zingine wakapiga, halafu wakaja sasa wakazipiga na hizi zile nchi tano, wakamteka Lutu na mali za Sodoma pamoja na mali mbalimbali zilizokuwepo Gomora na hizo nchi zote tano. Abrahamu akasikia. Abrahamu kipindi hicho cha Abrahamu, andika kidogo habari za Abrahamu, nataka tumalize vizuri tu. Kipindi hicho Abrahamu alikuwa kiongozi. Abrahamu inaaminika alikuwa kiongozi wa mji wenye idadi ya watu 1000. Idadi ya mji huo au kijiji hicho au mji huo ulikuwa na idadi ya watu 1000. Na kuna vijana wengi wamekulia sana kwa Abrahamu kama kiongozi, wanakuja wengine wanafanya kazi, wengine wanazaliwa hapo, wamezaliwa chini yake, watu vijana 318. Kwa 318 ndio likawa jeshi la Abrahamu. Unajua wana silaha gani? Wana marungu, fimbo. Waende kuvamia nchi zenye maaskari, nchi nne zilizoshinda nchi tano. Hapo ni muujiza au sio muujiza? Ni muujiza, si ndio? Wewe mtu peke yako, alafu na vijana vijana tu, ukawafundisha kweli wawe na nidhamu nzuri, wewe wanakusikiliza mpaka wawe na umoja na ushirikiano, alafu waweze kuleta ushindi. Hapa alikuwa ni Mungu. Abraham, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu na alikuwa anaongoza pia mji ule akiwa anaongozwa na Roho wa Mungu. Abrahamu akamuuliza Mungu, hakwenda kwenye vita hivi hivi, akamuuliza Mungu, Mungu utanipa ushindi? Nimesikia habari za kwamba, kwa sababu mmoja alipoponyoka pale akaja akamletea habari, anasema mimi nimeponyoka kati ya nchi tano ambazo zimetekwa mali zake na kila kitu, mimi nimeponyoka tu. Abrahamu, ndugu yako Lutu pamoja na sisi wote huko, wanawake, familia zimetekwa, mali zote zimesombwa na Lutu ndugu yako. Abrahamu akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia, akamhakikishia ya kwamba nenda na nitakupa ushindi, kwa sababu umeshinda mingi, umekuwa ukinisikiliza hata ulipotoka nchi ya Uri ya Ukaldayo ukaweza kuja mpaka umefika mahali ambapo nilipokuagiza, na hata jaribu lilipokuja likakushinda tena, ukashuka ukaenda Misri. Ulitoka Misri hukuishi pale pale, ukatoka Misri ukaenda mahali ambapo nilipokuagiza uweze kuja. Bwana asifiwe sana. Nimeona umeshinda, umeshinda pia na vita vile kwa yule kijana aliyekuwa wakati mwingine ile vita isingeweza kuisha. No. Lakini umeshinda. Mshangilie Bwana Yesu. Umeshinda. Kwa hiyo nenda, na utakapokuwa unarudi upitie Salemu. Asema mimi nikirudi nitatoa 1/10 ya vitu nilivyoviteka vyote mali ya Bwana. Haya nayo ni majaribu. Kwani nini? Sasa kwani moshi sasa hivi ndio nani kweli? Pachomwe sasa hivi. Haya nayo ni majaribu. Tuyashinde sasa, tuyashinde na sisi. Shangilia Bwana Yesu. Hayo ni majaribu. Lakini vile nitakumaliza. Pointi kubwa, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza, vita haikanushiki, lazima upite kwenye vita. Maisha haya ili tuwe mashujaa lazima vita. Huwezi ukaonekana hodari na shujaa wa imani pasipokuwa na utaalamu wa kupigana vita vya kiroho na vita vya imani. Usizoee tu vitu ukapanda tu juu pasipo kupitia mapito fulani. Lazima upite mtihani. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo Abraham akajipanga vizuri. Kwa hiyo akaweka viongozi watatu wale waliokuwa wakuu, akamweka Mamure, akamweka Aneri, akamweka Eshkoli. Aliyokuwa amewaona ni watu wazima, ni watu wanaoweza kuwa viongozi wa vijana wake. Vijana wako wangapi jamani? Wako 318. Hawa watu wakawagawana wale vijana kisawasawa. Ukichukua 318 gawa kwa tatu, kila mmoja alipata kundi la watu 106, 106. Namna ya kushinda vita vilivyoshinda watu, yani vilivyoshinda nchi tano. Ya kwanza, vita ya kwanza ni kati ya wewe na ndugu zako. Vita ya kwanza iliyomhusu Abrahamu ni kati ya yeye na ndugu wa karibu kama Lutu, akaishinda. Lakini vita nyingine sasa, anaenda vita ya pili ni vita ya kukabili nchi nne, maskari wa nchi nne walioteka vitu, ambapo hata Yesu alisema kama unataka kuteka vitu, kurudisha vitu vilivyotekwa na mwenye nguvu, lazima wewe uwe na nguvu zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo anakabili sio mtu mmoja kama alivyomkabili Lutu. Umenielewa? Hakabili ndugu yake, hakabili vita vya mtu binafsi. Sasa anakabili vita ya nchi nne, sio nchi moja, nchi nne, na ni maaskari walioandaliwa. Utakabilije na ndugu yako amekwenda kule? Kwanza wewe unaweza ukasema alijifanya sana, mjuaji sana, na akomeshwe, akione na yeye cha moto. Kachagua chagua tu, anaenda kule akione cha moto, anaenda Sodoma. Lakini Abrahamu alisamehe. Ndugu zangu, samehe. Bwana asifiwe. Anza mwanzo mpya.
Kusamehe ni kufuta vyote vilivyosalia kule. Hata kama uko na vita na ndugu yako, ondoa. Hutaiweza hii vita ya pili inayokuja. Lazima hizi vita zote utaziona zote zimejipanga. Zote zimejipanga. Umenielewa utumishi? Zingine ni mahusiano kati ya wewe na ndugu zako au mtu wa karibu. Vita kati ya wewe peke yako na mtu mwingine ambaye ni wa karibu, jirani yako, mtu wa karibu, ndugu yako. Lutu yule mchukue kama ndugu wa karibu. Vita hiyo itakuwepo. Sasa vita ya kukabili nchi ya ndugu, nchi si moja, nchi nne, hapo panataka Mungu. Akamwendea Mungu, Mungu akamtia moyo, akamtia moyo kwa vijana ambao ni vijana. Akajaribu kufundishana namna marungu na nini, jinsi ya kutumia. Sasa silaha mlizonazo ndio hivyo ziko duni, lakini ni Mungu aende kufanya kazi, ila ninyi muweze kuwa alama ya kuonekana ninyi. Umeelewa watumishi wa Bwana? Mungu apitie wapi? Lazima mwekee makao, lazima mwekee mahali ili mnaonekana kama nyie, lakini Mungu yuko ndani. Kwa hiyo haisimuliwi sana vita ile jinsi ambavyo tekniki zilizotumika, lakini huyu Abrahamu aliongozwa na Mungu. Na hawa jamaa, nataka nizungumze juu ya hawa jamaa watatu, hawa viongozi. Inategemea sana vita kuishinda, inatokana pia na viongozi wale mnaoongoza na kiongozi mkuu. Msipokuwa lenu moja, hapo hakutatokea kitu. Hata wanafamilia wanapokuwa wako pamoja wanataka kufanya kitu, lazima ukae na wanafamilia, mwende pamoja. Aneri, andika hapo, Aneri maana yake ni shujaa. Neno Aneri ni shujaa. Aneri yeye aliamua kusimamia ushujaa. Yoshua anaambiwa uwe shujaa, moyo wa ushujaa na hodari. Aneri kwa jina lake akasimamia watu 106 vijana, akiwafundisha ushujaa, namna ya kufanya vitu exceedingly extraordinary, mbinu za kufanya ufanye uweke rekodi. Sasa mazoezi yalikuwa mengi. Unajua kama wengine wakijifunza kama kung fu, kama nani nini, judo nini, yani hata kwa mikono, wakija kwa mikono ujue jinsi ya kupigana. Umenielewa? Lakini ushujaa, kila kitu ni silaha. Kidole ni silaha, hiki ni silaha, miguu ni silaha, nikirudisha hivi ni silaha, yani kote ni silaha. Ukifundishwa namna ya kutumia viungo vyako ni silaha, pamoja na silaha ya marungu, fimbo, gongo, ligogo na vitu vingine, na mawe na vitu vingine. Lakini unafundishwa zaidi. Kuna kundi hili lilifundishwa vitu vya ziada kuliko kundi lingine. Kwa hiyo hapa akawatia ujasiri, wakajiamini, wakawa mashujaa, wakawa na moyo wa imani ya kushinda. Wakasema kwa mbinu hizi, hata kama tutaishiwa na mafimbo yameisha, tuna uwezo wa kutumia mbinu mbalimbali. Yeye alikuwa ni shujaa Aneri katika eneo hilo.
Lakini akaingia mtu mwingine anaitwa Eshkoli, uhodari. Eshkoli, uhodari, uthabiti, nguvu. Yaani huyu sasa anatumia hata miereka, nguvu, forsi. Lakini yule mwingine anatumia mbinu za kishujaa, za kikomando. Huyu mwingine akawafundisha mambo ya nguvu, nyanyua nani, kama ni mawe nyanyua jiwe, weka huko, yani ili uweze hata kama ukimkuta adui hapa, kanyaga kanyago lake. Ukikanyaga hivi unakanyaga hasa. Ukiinua unainua kama karatasi, halafu unalitupa huko, halafu nguvu. Sasa hizi ni tekniki ambazo Roho Mtakatifu alizitoa kwa Abrahamu. Amepata kibali cha kuongoza mji wa watu zaidi ya 1000. Akajipatia vijana 318. Hao watu vijana 318 wavamie nchi nne, ambapo ni ngumu. Kwa hiyo hapa Eshkoli akawatia nguvu, wasikate tamaa, hakuna kukimbia, hakuna kuwa dhaifu. Akahakikisha wako imara, akahakikisha wako hodari, na katika hali ya kumcha Mungu na kumtegemea Mungu, ili kusudi kuchochea vita mpaka ushindi utokee. Mamure, nidhamu, nidhamu. Wawe wasikivu sana kwa viongozi, wawe na nidhamu, wawe na maadili. Tukisema sentensi kuku, kama tumekubaliana kuku yai, okay, akisema kuku alafu akasema kuku, tunajua ni adui. Kuku yai. Au kama tumeseti kuku kuku, ni kuku kuku. Sasa akisema kuku yai, huyo ni adui. Kwa hiyo wanafundishwa maadili, wanafundishwa semi za kijeshi, wanakuwa na namna makini. Hawa ni makini, watii, pamoja na kwamba utii kwa wote, lakini wanapewa vitu vya ziada hawa, lenye kufuata utaratibu na mpango, ratiba kwa uaminifu, ili kuweza kushinda. Mbinu hizi tatu: nidhamu, uhodari na ushujaa wa moyoni, basi ndio jeshi lilishinda. Mshangilie Bwana Yesu. Abrahamu anasema kwa habari ya vijana hao, wamefanya kazi, hao wape chakula, ni haki wapate chakula. Na hata hao kina Aneri pamoja Eshkoli na Mamure, kwa sababu ni viongozi wao, walisimamia vizuri. Vita ya tatu ni vita ya Abrahamu, tunasema dhidi ya nafsi yake. Vita ya Abrahamu na nafsi yake, dhidi ya nafsi yake. Unaambiwa ilikuwa furaha kubwa. Anarudi kule, ana watu wamama, wanawake, watu waliotekwa, mali nyingi. Mfalme wa Sodoma akasema, kwa kazi uliyoifanya sisi tulishindwa, naomba uchukue mali hizi zote Abraham, iwe kama shukrani, lakini niachie tu watu. Ilikuwa ni halali kabisa Kwa zamani mtu akiweza kushinda vita, nchi zile zote zinatakiwa zitoe kodi kwa aliyewashinda. Bwana asifiwe, mshangilie Bwana Yesu basi. Na mali alizoziteka na watu aliowateka ni wake, ni mali yake, kwa sababu amekuwa na nguvu ya kusalimisha maisha yao pamoja na zile mali. Umenielewa? Lakini nafsi yake sasa, hapo sasa unaambiwa yote uliyorudisha, kama ni madini ya dhahabu, kama ni fedha, kama ni madini ya shaba, kama ni mali mbalimbali, vifaa mbalimbali, ni vyako Abrahamu, pamoja na ng'ombe na mifugo mbalimbali. Chukua Abrahamu. Wewe unasemaje? Sema Bwana kaniona. Hata kama Mungu amenitia nguvu, sasa Bwana ameniona. Abrahamu akarudisha usemi ule ambao anausema mfalme wa Sodoma. Akamwambia, mimi Mungu sikujua kwamba itatokea huyu mtu akaguswa moyoni namna hii. Mimi nilikuwa najua narudisha na saidia hasa ndugu yangu Lutu, lakini siwezi kumwokoa tu Lutu peke yake, lazima niokoe na vingine. Bwana umenitia nguvu. Lakini umesikia hiyo sentensi Mungu? Sasa jicho la Mungu pamoja na moyo wa Mungu ukaingia kwa Abrahamu, ukamulika moyo wa mfalme wa Sodoma. Anachokisema anamaanisha, anaposema ya kwamba ananipa kwa moyo wote, halafu hatarudi nyuma kujitukuza kusema mimi nimekuwa msingi wa kumtajirisha Abrahamu. Bwana akakagua kote. Bwana akamnong'oneza Abrahamu, akamwambia, huyo hata kama umepambana umefanya hivyo, kwanza wewe ulikuwa unafanya kwa ajili ya Bwana, hajakutuma, ni mzigo ulioingia kwako. Huyo atajitukuza. Achana na vitu vyote, mimi ndiye chanzo chako, ndiye nguvu yako. Mungu akamhakikishia yeye ndiye nguvu yake na kila kitu, na ndio maana alimjibu live kwamba sichukui uzi. Sasa uzi wa kushona ule uzi, kitu kidogo kama uzi kweli uchukui? Sichukui uzi wala gidamu. Usije ukasema nimemtajirisha Abraham, kwa sababu mimi nimemuinulia Mungu mikono yangu, nimesarenda kwake. Wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye utajiri wangu, wewe ndiye ushindi wangu, wewe ndiye kiongozi wangu. Ukiniambia nichukue, ninachukua, lakini nataka oda yako. Siwezi nikachukua kwamba macho yanidanganye tu eti kwamba kwa sababu ya mali nyingi halafu niache, halafu wewe Mungu ushushwe, mwanadamu hajajitukuze. Hapana. Akasema Abraham akashinda hiyo vita. Vita hii kuishinda ilitakiwa aingie rohoni, aingie kwa Mungu. Kuna vita vingine ambavyo vitakuhusu wewe na nafsi yako, mahusiano yako na Mungu wako.
Utajaribiwa. Yesu alijaribiwa kwa habari ya chakula, mambo ya kimwili. Akajaribiwa kwa mambo ya nafsi yake, ajitupe atoke sijui kwenye mnara, anguke, atamwagizia malaika akili. Sasa akasema sitaweza kumjaribu Bwana Mungu wangu, nafanya hili ili iweje? Kwanza Mungu hajasema na mimi. Halafu jambo lingine, uniabudu nitakupa hivi vyote, uniabudu nitakupa hivi vitu vyote, uniabudu nitakupa hivi vitu vyote. Jaribu la tatu lilikuwa ni baya zaidi, kwamba inaonyesha hata yule Sodoma na Gomora, yule mfalme angempa zile mali, hakuwa ametoa kwa moyo, lakini ametoa kama geresha, baadaye aje aseme. Unajua kuna zawadi zingine tuziangaliage, sababu ya zawadi hii ni nini hasa, lengo lake. Mimi lakini unasikiliza pia moyoni, kitaka unaweza ukachukua, lakini kama ina sababu nzuri, umeelewa? Kwa hiyo eneo la tatu lilikuwa linahusu hali ya roho yake, hali ya rohoni, nafsi yake yeye binafsi anatamani mali, alafu Mungu aje ashushwe? Hapana. Mungu wangu, Mungu wangu atakuwa juu juu zaidi, nimemwinulia mikono yangu na mheshimu yeye. Mali hizi ni nini? Utajiri ulioko kule ni mkubwa, nina ng'ombe za kutosha, nina watumishi wa kutosha. Haya ni mambo ambayo nilijitoa sadaka niende nikawakomboe, nimkomboe Lutu pamoja na mali hizi. Nimefanya kujitolea, nimefanya kwa sababu ya mzigo. Jirani zangu wamevamiwa, wameshindwa, lakini Mungu wangu, hata kama umeshindwa na nchi zote tano zimeshindwa, lakini mimi peke yangu pamoja na vijana hao, Mungu wangu aweza kuleta ushindi. Naenda na thubutu kwenda kupigana kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya ndugu yangu, kwa ajili ya mali zao, lakini sitaki malipo, kwa sababu sababu za malipo haya hazijatoka katika moyo wa kunyooka. Simshushe Mungu wangu. Hii vita ilikuwa nzito, hii ya tatu. Umeelewa utumishi wa Bwana? Sikiliza nimalizie sasa. Hawa vijana walitembea maili za kutosha, maili 140. Sasa kama unachukua maili 140, mnanielewa? Lakini maili ngapi? 140. Mtu kwa mtembeo huu anafika maili 140. Mnazichezea nyie. Siku hizi sisi tunaenda mwendo kasi na nini, magari 140. Vijana wametembea maili 140, alafu wafike kule wajiseti wapigane vita. Hapa si ni Mungu? Wametoka huko watokako. We utoke huku Israel uende mpaka nchi bonde la Sidimu ambayo ilikuwa inaitwa, ndio kulikuwa kuna kupanga vita. Kutoka pale mpaka hapo maili 140. Ukizichukua hizi maili 140 ukazigeuza katika kilomita zaidi ya 224. Kilomita 224. Sasa weka mnataka kuchukua Dar es Salaam mpaka Dodoma maili ngapi? Karibu 300. Sasa utoke Dar es Salaam mpaka Makibaigwa huko maili 224, sio kitu kidogo. Anafika amevimba miguu, amechoka. Lakini watu wakiwa na Bwana hakuna kuvimba miguu, hakuna kuchoka, kuna uhodari ndani, kuna ushujaa ndani, halafu kuna nidhamu. Kanisa kama kanisa, idara kama idara. Bila uhodari, bila ushujaa, bila nidhamu na bila Mungu, Kushinda vita ni vigumu sana, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana anatuwezesha, tunakuwa hodari, Bwana anatusaidia. Bwana asifiwe sana. Huyu Abraham, vita ya mwisho alifuata uongozi wa Roho Mtakatifu namna ya kushinda vita ya mwisho. Vita ya mwisho ndio ilikuwa nzito. Hii ya huku si ni kumtegemea Mungu na kila kitu. Wewe na mali zinakushawishi hapo, unaziona. Na mtu katamka ni kiongozi, inatakiwa uende rohoni sana kufuata uongozi wa Roho wa Mungu. Pili, kusoma moyo wa mfalme wa Sodoma, moyo unaotamka. Alafu anachukua yale maneno anamwambia Mungu, sikiliza hapo, hii oda ya huyu mfalme, na mheshimu mfalme na heshimu viongozi. Anasema kweli, hataweza kuja kujivuna baadaye kwamba wewe Mungu hujamfanikisha huyu ndugu, ila mimi ndio nilimfanikisha kwa mateka aliyowateka. Mali za Sodoma ndio ziliweza kumfanikisha. Allah. Ashindwe, ashindwe, ashindwe. Nasema alitafuta sana kumtukuza Mungu kuliko kumtukuza mwanadamu. Kwa hiyo Abrahamu wakati anasema yule baba akastaka sana Mungu atukuzwe kuliko kumtukuza mwanadamu. Namba 4, moyo wa kuwajali watu wengine. Alimjali Lutu na ndugu zake na watu wa nchi zile nne, viongozi wa majeshi yaliyoshindwa. Aliwajali sana wale. Lakini pia alijali timu ya vijana wake, alijali timu anayofanya nayo kazi, alijali viongozi wa timu. Akasema kwa habari ya hawa wapate chakula. Maili zote walizotembea wamechoka. Hata hivyo Mungu amewatia nguvu. Hata kama tulikuwa na vyakula vingine tunakula kula kidogo tunapokuwa njiani, lakini inaonyesha jinsi alivyojali kwanza Lutu na pale na wale wa nchi zote zile nne, akajitoa sadaka kama kuangamia na angamie. Lakini pia tunaona mwishoni anajali sana vijana waliofanya kazi, waliotumiwa mpaka wakaleta ushindi. Mungu ndiye aliyeleta ushindi, lakini Mungu apitie wapi? Apitie kwa watu wenye nidhamu, apitie kwa watu walioshujaa, walio hodari katika mambo wanayoelekezwa, waliowatii. Apitie hapo kuweka mazingira vizuri. Mungu anataka kutumia familia yako, Mungu anataka kutumia vyote. Bwana aweze kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Alijali timu anayofanya nayo kazi. Lazima ujali watu ulio nao, ujali watu ambao wako chini yako, viongozi, ujali. Hata kama hamtaki kuitikia amen, hilo moja kwa moja hivyo hivyo. Simameni juu, tumemaliza ibada. Simameni. Vita ya kwanza, uhusiano wako na ndugu zako na majirani. Lakini ya pili itakuwa ni vita ya nje, wewe nje ya jamii kubwa inayokukabili ya nchi zaidi ya nne. Lakini vita nyingine ni ya wewe na uhusiano wako na Mungu, wewe na nafsi yako. Mwangalie Mungu, mtukuze Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo hebu tujiombee, maana baada ya hapa sasa tunaenda kukabili tena vita nyingine. Umenielewa? Tukafanye vizuri katika Bwana. Hakuna Mungu kama, hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, atasema
Asante.
Sema
Asante,
asante
asante, ewe Mungu.
ewe. Hebu mshukuru Mungu. Saa 6:30 sasa. Mshukuru Mungu, na nilikuwa nataka niende in order kabisa. Mshukuru Mungu tu kwa kifupi, weka mazingira yako vizuri, vita ni ushindi. Abrahamu wa leo ni wewe. Baba Mtakatifu, Mwokozi aliye hai, peke yako ni Mwokozi, wewe ni mfalme, umetufundisha hatua kwa hatua, neema yako iliyo kuu ipate kudhihirika. Mungu, tunavyo vita vya aina nyingi, lakini vingine vinahusiana na undugu ulioko karibu. Tusaidie namna ya kupigana vita hivi. Lakini vingine viko nje, vingine viko ndani ya mtu, vinasonga mahusiano yetu na wewe, vinasonga hali ya ibada zetu, pamoja na mambo mengi tuliyojifunza Mungu. Asante Bwana majeshi, pamoja na mambo mengi tuliyojifunza ya kwamba Mungu Ibrahimu, muujiza uko katika nyumba yetu. Na tena Bwana majeshi, unataka utufinyange sana kupitia mtumishi wako uliyemtumia katika wiki iliyopita, ya kwamba tunatakiwa tufinyangwe kama jinsi ambavyo Mungu wa Israeli alipokumfinyanzi yule, Yeremia alipotumwa kwa yule mfinyanzi na akaweza Bwana majeshi kufinyanga chombo kama anavyotaka. Hivyo Bwana unataka tufinyange sana, lakini Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu ambaye unayejali mahitaji yetu, tena unajali Mungu wa Israeli maisha yetu kama ulivyojali yule mama mjane. Tazama Mungu wa Ibrahimu, ukamshindia, ukamwezesha hata kalipa lile deni na kuweza Mungu wa Israeli kubakia na vitu ambavyo umembariki. Lakini leo unasema ya kwamba kushinda vita, kushinda vita, kushinda vita kama jinsi Abraham alivyoshinda, tushinde vita katika jina la Yesu. Tuwezeshe kuwa mashujaa, tuwezeshe kuwa mahodari, tuwezeshe Bwana kuwa na nidhamu ya kiroho, watu wa maadili, watu ambao ni watulivu, watu wenye kusikiliza viongozi, watu ambao Bwana majeshi tunaenda katika neema hii. Bwana majeshi, bariki kanisa lako, bariki watoto, na katika shughuli zote ambazo ziko mbele yetu tunaziweka pia machoni pako, tushindie tena. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, utuwezeshe tufike salama katika uwezo wako mkuu, katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa misi.